Ndio baba, ndio baba. Ulikuwa unaumwa wapi?
Naumwa tumbo.
Unaitwa nani?
Hamisi Mbole.
Tumbo limekusumbua kwa muda gani?
Kwa miaka mingi sana, kwenye 10 zimefika na kiwino.
Miaka 10 imepita.
Imepita.
Tumbo linauma.
Linauma.
Umekunywa maji ya uponyaji?
Nimekunywa.
Ni kitu gani umesikia wakati umekunywa maji?
Nimejisikia nafadhali kidogo mpaka na nguvu naziona.
Mpaka nguvu unaziona?
Ndiyo.
Saizi hauumwi?
Siumwi.
Unaambiaje wanaume wanaosumbuliwa na tumbo?
Kwa hapa sasa hivi ninaondoka na raha kwenda kuambia pale popote warafiki zangu, nawaambia twendeni kwa Nabii Peter Nyaga, ana uponyaji wa hapo kwa hapo.
Peter Nyaga. Yaani uponyaji wa hapo kwa hapo. Makofi kwa Yesu. Haujasema, sema uponyaji wa papo kwa papo. Miaka 10 ameumwa na tumbo, lakini amekuja hapo kwa Peter Nyaga akakunywa maji ya uponyaji, amepona papo kwa papo. Inua mkono, sema papo kwa papo. Unaambiaje watu wa Morogoro? Kwa sababu watu wengi hawajaamini, wengine wanasema tunauza maombi. Je, kuna kitu umeribia?
Sasa sijalipia hata kimoja.
Je, umeuziwa maji?
Sijauziwa.
Umepewa free Na umepona?
Free. Na nimepona.
Hebu ongea na watu walio hospitali, watu walio manyumbani, wana magonjwa, wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji.
Na wale kwanza ambao wanaenda kwa waganga wenyeji na waona kwamba akili zao haziendani, bora wasikilize kwanza matangazo ya nabii, waende wakajaribisha angalau kidogo, wakishindwa ndio warudi kule kwa mganga wao. Lakini wajaribishe kwanza.
Wajaribishe
Lakini wajaribishe, ukiona umeshindwa ndio unageuza. Angalia mbele, usiangalie nyuma.
Kweli kabisa.
Kweli kabisa.
Hapo unapona tu.
Napona tu hapa, nimeamini moja.
Haulipii.
Na silipii.
Unapona tu.
Nimepona.
Unaambiaje watu kesho kuja?
Yaani nawasisitiza kweli kabisa, na yule bwana akatani kwanza nikamshauri hata nimlipie nauli ya kufika hapa kwa nabii.
Haleluya. Amen. Ubarikiwe sana. Nenda
Kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe, chini ya mtume wa urejesho Peter Nyaga linakuletea ibada za kinabii na maombezi.
Jumatatu hii muda ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili mchana.
Ibada maalumu ya kuvunja minyororo ya shetani.
Jumatano hii muda ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili mchana. Ijumaa hii muda ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili mchana.
Kama una pepo, magonjwa, minyororo ya kifo, kelele.
Katika jina la Yesu. Je, umefungwa na minyororo na haujapata watoto? Je, wewe mama, mumeo amefungwa na minyororo ya nyumba ndogo? Je, umefungwa na minyororo ya majini na unaota ndoto mbaya? Je, umesoma na umefungwa na minyororo ya kukosa kazi? Je, biashara yako imefungwa na minyororo na haitoki? Je, wewe ni mwanafunzi umefungwa na minyororo na unafeli? Je, umeajiliwa miaka mingi na umefungwa na minyororo ukakosa kupanda cheo? Njoo ukutane na nabii wa kizazi kipya Peter Nyaga aliyepewa kipawa cha kutambua na kuona minyororo ya shetani maishani mwako.
Ratiba ya kuonana na mtume na nabii Dr. Peter Nyaga ni kila siku ya
Jumatatu hii saa 12 kamili asubuhi hadi saa 4 kamili asubuhi. Jumatano hii muda ni kuanzia saa 12 kamili asubuhi hadi saa 4 kamili asubuhi. Haya ni maombi ya mtu mmoja mmoja. Ijumaa hii muda ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili mchana. Haya ni maombi ya mtu mmoja mmoja. Jumapili hii muda ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili mchana.
Haya ni maombi ya mtu mmoja mmoja na unabii wa papo kwa papo. Hii ni kwa wakazi wote wa jiji la Dar es Salaam. Kumbuka, ndani ya kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe, njoo upokee uponyaji wa papo kwa papo na unabii wa papo kwa papo. Ni kwa makanisa yote, dini zote, nyote mnakaribishwa.